Budi kuendelea kuwa kupe kwa kuwa sina namna nyingine. Baba yangu ananitegemea kwa kila kitu. Wanuna wangu wananitazamia kwa ajili ya karo. Kwa hivyo, sioni kama nitakubali kuacha kuwalenga wanaume maadamu sikuitia bahari chumvi. Tena, alisema Abigail kabla ya kukatwa kauli na Natasha. Pole sana mwenzangu. Huu ndio ulimwengu tunamoishi. Ni ulimwengu wa wachache wenye nguvu. Sisi hoihai hatuna be wala te. Tutakufa katika shida na tuzikwe katika shida. Yumkini, kama ni kujaribu tumejaribu kwa siku nyingi. Labda mazungumzo kati ya Abigail na Natasha yasingekuwa na maana kwa yoyote iwapo hakuwajua mabinti hao wawili waliokuwa eneo moja, wakapitia tabu tumbi akidi, wakapigwa na upepo wa maisha, wakazungushwa kama pia na mwishowe wakatapikwa na dunia yenyewe bila simio. Mazungumzo yale yalikuwa yao peke yao na yalilenga tu kuwapa tumaini jipya katika dunia yenye adha. Labda angepitia mtu mmoja mwenye utu, akawasikia na kuwahurumia, nao wangepata kuonja utamu wa maisha. Lakini hilo lilibakia kuwa ndoto. Tena si ndoto ya hivi hivi tu, bali ndoto ya alinacha. Abigail alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu kimojawapo nchini. Huu ulikuwa mwaka wake wa tatu chuoni na kwa miaka aliyokuwa amesoma pale, alikuwa keshaonja mrututu wa maisha na kugundua kuwa dunia haina huruma. Si kwamba yeye alikuwa amechagua azaliwe katika aila isiyo na kitu. Si kwamba yeye hakutamani kuishi kama mabinti wengine aliozoea kuwaona pale chuoni. La, Abigail alitamani sana kupiga hatua maishani ili uchochole wa wazazi wake ulimwongezea kiwi katika safari yake. Ni nani angemsaidia Abigail na kumwondolea ukungu njiani? Alikuwa amejaribu juu chini. Si kule kujaribu tu kwa njia ya maombi bali pia kwa kutafuta usaidizi kutoka hata kwa gavana wa eneo lake, lakini jitihada zake zilizidi kugonga mwamba. Jitihada ikibakia kutoondoa kudura na pandashuka za maisha zikawa kibwagizo cha maisha yake. Natasha naye alikuwa mwanafunzi ambaye hakuna aliyejua alichokuwa akisomea chuoni. Alikuwa amesoma pale kwa zaidi ya miaka 7 na hakuelekea kuhitimu. Kwa wale ambao hawakujua historia yake, walibaki kumcheka na kusema kuwa alikuwa akisomea shahada ya uzamivu. Kwa wachache waliomjua kama Abigail, walijua sababu ya yeye kuchukua muda mrefu chuoni. Jioni ya leo, kama jioni nyingine, mambo yalikuwa yale yale. Kuketi kwenye chumba chao ambacho waliamua kukikodi kwa pamoja ili kupunguza gharama ya maisha na kusimuliana hadithi, visa na vitushi, kupeana tumaini na kushirikiana kupunguza upweke. Kwa hivyo, baada Natasha kuandaa sima kwa kitoweo cha dagaa, wote walimakinika katika kuyatuliza matumbo yao kabla ya Abigail kuanza kumweleza Natasha yaliyokuwa moyoni mwake. Natasha, kwa sasa siwezi nikarudi nyuma. Bwana yule ana pesa na magari chungu nzima. Kwa nini nisitumie fursa hii angalau nami niwe mtu? Kwa nini? Mtazame mkewe Suluhu alivyochakaa na kupigwa na dunia. Hana amani mama yule kutokana na wingi wa mali ya mumewe. Ukiongezea wasiwasi wa mara kwa mara kuhusu aliko mumewe, hapo unamwongezea kushubiri kwenye ladha kali ya maisha yake. Tazama alivyokonda, na ukimtazama vizuri utagundua kuwa umri wake si mkubwa kama mwili wake unavyoonyesha. Sasa mimi sina budi. Amlaye nguruwe huchagua aliyenona. Mimi nitaendelea tu kumnyonya Suluhu hadi naye ajifunze kutulia na kumpenda mke wake. Abigail aliyasema haya huku akiendelea kula chakula chake. Maneno yake hayakuwa na mzaha wowote. Hapo Natasha aliamua kumpa Abigail nasaha. Lakini mwenzangu, mimi nina wazo na mpango wa kabambe hapa. Badala ya Suluhu kukutumia kama chombo tu cha kujifurahisha, ninaweza kukupa dawa ambayo ukimpa hivi atapata usingizi, nawe utaitumia fursa hiyo kuchukua utakacho kutoka kwake. Sasa haja yetu ni pesa. Tukifaulu kupata kidogo tutazitumia kujirembesha zaidi ili tuwavutie wanaume zaidi na kwa kutuboreshea maisha. Abigail aliendelea kumtazama Suluhu akilivua koti lake na kuliangika ukutani.
Chumba hicho hakikuwa kigeni machoni mwa Abigail kwa kuwa alikuwa amewahi kupelekwa humo mara nyingi wakati ashiki za Suluhu zilipompanda. Suluhu alivua saa yake ya dhahabu ambayo alizoea kujisifu kwayo kwa maneno ambayo Abigail hakuyatia maanani. "You know what, sweetheart? I bought this watch at $10,000." Abigail alikuwa amechoshwa na kauli ile ya kila mara, lakini alivumilia. Aliamini kuwa ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni. Baada ya Suluhu kumaliza kuvua vya kuvuliwa, alijitupa kitandani na hapo Abigail akaamua kuenda kuleta vinywaji ili wajiburudishe na kuzituliza nafsi zao. Akashika njia hadi ilipokuwa friji na humo ndani akatoa vinywaji vya aina mbili. Kwa haraka aliingiza mkono kwenye kanchiri yake na kutoa kidonge alichopewa na Natasha. Moyo wake ulianza kumdunda. Akilini alisikia sauti ya Natasha. "Hakikisha unaipondaponda kabisa iwe unga. Mtilie kwenye kinywaji chake na umnyweshe mwenyewe kama ishara ya mapenzi yako kwake. Kisha utayaona matokeo mwenyewe. Kwisha hivyo, mwenyewe unajua la kufanya." Ile sauti ilikuwa dhahiri na wazi. Ilimjia Abigail kwa wakati mwafaka. Bila kufanya ajizi, Abigail alisagasaga ile dawa haraka haraka na kuondoka akiwa na vinywaji vyenye glasi. Alipofika alipokuwa amejilaza Suluhu, alimwamsha na hapo akaanza kumnywesha kinywaji kama mtoto mdogo. Suluhu alihisi ulimwengu wote uko chini yake. Alijiona kama mfalme. Hapo alijituliza kitandani na kila alipomeza kinywaji, akili yake ilizidi kumsuta kwa kuonja kijana jike ambacho hakikujua namna ya kupenda. Akawa anafikiria namna ya kumshawishi Abigail awe mkewe kando na mara akiwazia jinsi ya kumwangamiza mke wake. Alifikiri na kufikiri. Alitamani kila siku awe na Abigail ili azidi kufurahia mahaba yake. Suluhu alikuwa tayari kufanya lolote ili kudumisha uhusiano huo. Haikuwahi kumwingia akilini kuwa ingetokea siku ambapo Abigail angebadilika na hata kufikia hatua ya kutaka kumwondoa duniani. Ingewezekana vipi wakati walikuwa wamekaa katika uhusiano wao kwa zaidi ya mwaka na kila kijusi kilipotunga, njia bora za kukiondoa zilitumiwa. Muda mfupi baadaye ushauri wake Natasha ulianza kufanya kazi. Hapo Abigail akajiweka tayari kutimiza mpango wake. Kwenye mfuko mdogo aliokuwa amezoea kubeba na ambao alinunuliwa na Suluhu, Abigail alichomoa kisu chenye makali kuwili. Alikitazama kisu kile na kumtazama Suluhu kwa jicho la hasira. Moyo ulimpapa na woga ukamvamia. Alipokuwa akiufungua mfuko ule, sauti ya Suluhu siku ile ilipoununua ilimpiga tena masikioni. "Take this, my love, ni ishara ya penzi letu ambalo linaanza kuchipuza. Iwapo penzi hili litatia doa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulitupa penzi langu kama jongoo na mti wake." Kwa Abigail, haya yalikuwa yamepita. Aliamini ukweli wa methali, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hivyo, Abigail hakuiacha kumbukizi hiyo imghairishe nia. Kabla ya kutekeleza lengo lake, aliona ni vyema azitoe pesa zote zilizokuwa kwenye mfuko wa suruali ya Suluhu ili akimaliza kazi yake awe amevuna kuwili. Mara alichomoa kibeti kilichokuwa kimetuna na kushiba. Alikitazama kibeti kile kwa mshangao. Ndani ya kibeti mlikuwa na noti chache za shilingi 200 na karatasi zilizokuwa zimekunjwa kunjwa. Karatasi ya kwanza ilikuwa na maandishi yaliyosomeka vizuri. Ilikuwa barua. Juu ya kitanda, kisu chake kilimkodolea macho kana kwamba kinamuuliza, "Umesahau kilichokuleta humu?" Hata hivyo, makini yake alitunga kwenye ile barua. Alianza kuisoma. Mme wangu, imenibidi nikuandikie barua hii kwa kuwa umejitenga mbali nami. Umejibaidi nami kama ardhi na mbingu, na sasa sina budi kusema nawe kwa njia hii ya barua, kwa kuwa kitumbua kimeingia mchanga. Bwana Suluhu, naomba ujirudi ewe kiziwi hapo ulipo. Bunge uliye na mali, jina, Cheo na kila kitu ambacho mwanadamu yeyote aliyemwonga Mungu anafaa kuwa nacho. Umemzidi hata Mfalme Suleimani kwa kujitwika hadi na kusahau kuwa kila kitu kina mwisho wake. Suluhu, labda umesahau tulipotoka. Mume wangu, hebu zivute fikra zako miaka 15 iliyopita tulipoingia katika mkataba wa ndoa. Kwa nini unataka kujitia hamnazo kuhusu ahadi ulizozitoa? Umesahau namna tulivyohangaika, tukachekwa na watu, tukakosa hata marafiki na hatimaye tukabandikwa majina ya ajabu. Umesahau, mume wangu, umesahau namna kazi yako ya kuuza makaa ilivyofikia hatima ya ghafla baada ya serikali kupiga marufuku ukataji wa miti katika eneo la Dafrau. Naomba ukumbuke. Ninaamini huenda umesahau. Ama cheo chako cha ubunge ulichokipata kwa mbinu nizijuazo mimi kimekulevya na kukufanya uisahau familia yako. Mume wangu, ninapokuandikia waraka huu, naomba uelewe kuwa wanao wawili wanazidi kuumia. Labda unadhani unayoyafanya ni siri, ila usilolijua ni kwamba kila ufanyalo nalifahamu. Kwa mfano, je, wajua kuwa yule binti wa chuo kikuu uliyempanga ahitimu kabla ya muda wake kufikia, alinieleza ulivyoishia kumtunga mimba na kumwacha bila tumaini? Na je, wajua kuwa hata yule hawara mwingine uliyeishia kumpangia chumba kule mjini ili nisijue alinieleza kila kitu? Labda hujui. Mume wangu, ulionitendea ni mengi sana. Nimevumilia kwa miaka mingi kwa ajili ya wenetu. Nimevumilia madhila yako kwa muda mrefu, ila sasa wakati wangu wa kuvumilia umekwisha. Nimewalea wanangu kama ulivyokuwa ukidai kuwa walikuwa wanangu pekee, na kwa sasa najua una furaha kwa kuwa yule mkubwa keshakamilisha masomo yake ya shule ya msingi. Mume wangu, mimi nilikupenda sana tangu siku ile uliponitaka niwe mke wako. Kwa muda wote nilioishi nawe, na sikukuendea kinyume wala hayakunijia kichwani mawazo yenyewe. Kwa muda wote tuliokaa pamoja, sikufichua siri yoyote ambayo nilijua. Sikuweza kuwaeleza askari kuwa wewe ndiye uliyemuua mamaye Abigail baada ya kudai kuwa angekichukulia hatua za kisheria kwa kulinyakua shamba lake. Sikusema chochote. Nilifunga kinywa changu na hata ninapoelekea kufa na kuahidi kuwa nitafukiwa na siri zote nizijuazo. Hata wafu wenzangu wakiniuliza kwa nini hukuwa ukifanya maendeleo katika eneo bunge lako, sitawaeleza kuwa ulikuwa ukifuja pesa za wananchi kwa kuwalipa wasichana wa vyuo vikuu baada ya kula uroda nao. Sitawaambia kuwa ulishindwa kuleta maendeleo kwa kuwa ulikuwa ukitafuta mbinu ya kumlipa Bwana Ngoma pesa zake alizokukopesha ulipokuwa ukifanya kampeni ya kuwania kiti cha ubunge. Sitawaambia, narudia, sitawaambia. Mume wangu, labda uliniona sikufai, ndiposa ukaamua kuwatafuta wasichana wa vyuo vikuu wawe vibadala vyangu, lakini ninakuomba, iwapo utarudi unipate ningali hai, usijaribu kufanya chochote kwa kuwa hali yako ya afya i dhahiri. Kila mtu sasa anazungumzia kuabiri kwako gari moshi ambalo dereva wake unamjua sawa sawa. Kwa hivyo, ingawa ninakufa kwa sababu ya upweke wa majonzi ya kila siku, kifo changu kitahesabiwa haki. Kama Paulo alivyomwandikia Timotheo waraka na kumjuza namna alivyoteseka akiwa gerezani, namna Paulo alivyovipiga vita vyema na kujihakikishia taji mbinguni, nami naamini kuwa nimevipiga vita vyema katika safari hii. Imekuwa safari ndefu yenye pandashuka, ila kilicho na mwanzo kina mwisho. Sina budi kushukuru kwa yale mema ulionitendea kabla ya wewe kugeuka na kuwa mumunye. Sitasahau namna ulivyokuwa ukimsaidia mama yangu hususan alipokuwa mgonjwa na namna ulivyoipenda familia yangu kabla ya mambo kwenda segemnege. Kwa yote hayo uliyofanya ili kuwaghilibu wazazi wangu kuwa ulikuwa ukinijali, natoa shukrani. Mume wangu, Suluhu, leo au kesho nitakamilisha ziara yangu duniani na naomba ufahamu kuwa wewe ndiwe chanzo cha maokoa yangu. Kukosekana kwako nyumbani siku baada ya siku na vitendo vyako vya kihayawani ni miongoni mwa mambo yaliyochangia kudhoofika kwangu kiafya. Kila mara nilipowatembelea madaktari, walinijuza kuwa sikuwa na ugonjwa wowote ila nilikuwa na msongo wa mawazo.
Mume wangu, wewe umeniua na iwapo kifo changu kitakuwa kifo cha Suluhu, basi silalamiki. Iwapo baada ya kifo changu utarejea nyumbani na kuwatunza wanao katika miaka yako iliyobakia, basi naona bora nife ili hilo litokee. Usidhani kuwa sikukuwa na uwezo wa kuvikomesha vitendo vyako viovu. Usidhani kuwa sikuwa na uwezo wa kukutilia sumu kwenye chakula na kukuangamiza. Usidhani sikuwa na uwezo wowote. Naomba ujue kuwa iwapo ningekuangamiza, singeweza kuifundisha dunia funzo muhimu. Mume wangu, kufikia hapa, naona wakati wangu wa kukesha na kujuta kuolewa nawe unakaribia kukamilika. Labda nikifika kuzimu nitaendelea kusema nawe kwa kukukumbusha kuhusu namna ya kuishi. Kwa sasa, nakuomba umkome Abigail ili usije ukamwambukiza na kama naye aje kujuta na kulia. Nakuomba, mume wangu mpendwa, uwatunze wanetu na ikiwezekana uwaeleze kila kitu kuhusiana na barua hii. Kwa siku hizi chache ambazo Mungu ataniruhusu kuliona jua, nitaendelea kukuasa. Sitachoka kukuasa hata ikiwa ni mfano wa kumchezea mbuzi gambusi. Wewe utabakia kuwa mume wangu na tumaini yangu na ni kuwa utabadilika kabla ya siku yako kubisha hodi. Kama Paulo alivyokuwa akikamilisha nyingi za nyaraka zake, nami nakwambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe. Wako wa milele, Bi Suluhu. Abigail alimaliza kusoma waraka ule huku machozi yakibubujika kama maji kwenye maporomoko. Aliacha machozi yamtoke shibe yake kwani asingeweza kujizuia. Barua ile ilimfichulia siri si haba. Kitendawili cha kifo cha mamake aliyepatikana ameuawa na watu wasiojulikana kilikuwa kimeteguliwa katika barua hii. Hakuweza kuamini. Afriti haifichiki. Abigail alizikunja karatasi zile kwa haraka. Alizirudisha kwenye kibeti huku akili yake ikionekana kufanya kazi sawasawa. Akamtupia jicho la dharau Suluhu ambaye alikuwa akiweweseka usingizini. Kisa cha mke wa Suluhu kilikuwa kama msumari moto kwenye kidonda kibichi. Alihisi uchungu mwingi moyoni. Akahisi kama mwiba wa kujidunga usioambiwa pole. Alijitia sana kwa kukubali kuingilia ndoa ya Suluhu na mkewe. Kile kisu chake kilikuwa pale pale juu ya kitanda kikiendelea kumkejeli na kumcheka Abigail. Baada ya kuisoma barua ya Bi Suluhu, alibaini kuwa kifo cha Suluhu kisingeweza kusuluhisha chochote. Suluhu ingepatikana tu kwa kila mtu kutekeleza wajibu wake na kupalilia utu. Iwapo kila mtu angemjali mwenzake, basi ulimwengu huu ungekuwa mahali pazuri pa mwanadamu kustakimu. Abigail sasa aliona kuwa kifo ambacho kilihitajika ni kifo cha dhuluma, unyonyaji, udanganyifu, wivu, kinyongo, tamaa, chuki, wizi na kutowajibika. Alijizoazoa, akachukua kisu chake akatoka na kuchukua daladala la kuelekea chuoni. Moyoni alifanya ahadi na nafsi yake, atafanya bidii kulihali, ajiandalie riziki yake na kumwachia Mungu wajibu wa ukuu.